Chumba changu mwenyewe, nani kanisaidia godoro hapa? Nyinyi niacheni mimi nyie pumbavu. Huenda mtu ikampitika kutoa kama hizo. Na mwanamke naye ndio hivyo hivyo, anasema nitakia nini mwili wangu mwenyewe? Haya, huyo Mungu amenipa mimi mwili huu kwa sababu gani? Si kanipa nitumie? Ndiyo, amekupa utumie, lakini sivyo unavyotaka wewe, sivyo ovyo. Kuna njia zake za kisheria. Mwenyezi Mungu Mola wako mtegee sikio alizokuwekea kwa kufanya wewe ni mwenye kuleta kizazi vile vile, lakini kwa njia zake, si ovyo ovyo. La yajuzu limuslimin wala muslimatin an yufarritu ayu minhuma fi irdhihima lianna al-irda, kwa sababu heshima ya kiwiliwili hii, asije akadhani mtu kama ni mwili wake mwenyewe atafanya atakavyo. Viungo si vyako hivyo. Milkun lillah, hiyo ni milki ya Mwenyezi Mungu, hiyo milki ya Mwenyezi Mungu. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo kuhusu neema zote mlizopewa, ya jicho, ya pua, ya mdomo, ya ulimi, ya miguu, wapi umekwenda? Na kiungo cha siri vile vile ni neema, na utaulizwa umekitumia vipi. Ukijibabaisha hutaki kusema, basi alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tutafungilia mbali midomo, tutafungilia mbali mikono, tutafungilia mbali midomo, itasema na sisi mikono na miguu kwa yale mambo ambayo watu wameyachuma. Tutakiambia mpaka kiungo cha siri, hebu tuambie wewe sasa, wangapi duniani umeshakwenda na wewe, hebu tuambie umeingia kwa utupu wa nani? Ala, hapo tena vimeambiwa nini viungo? Vitasema kila kitu. Na wakishtuka watu wakiambia, wewe una nini, wewe una azimu, wewe mkono wangu mpumbavu sana we, kwani mimi nikiingia motoni utasalimika we? Sitaingia sote. Badala ya kunihami hapa ukanitetea mimi hapa, unakwenda kunishindilia kwenye kesi kama hii. Viungo vitajibu, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Si khiari zetu, mtuonea bure. Sisi ametusemesha Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kukisemesha chochote. Jiwe litasema, ardhi itasema, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi siku hiyo itasimulia habari zake. Katika chumba hichi waliingia fulani na fulani, wakavua nguo na wakafanya hivi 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 hivi. Na ardhi itasema pahala hapa amesujudia fulani bin fulani bin fulani kwa muda wa miaka kadha, kasujudu hapa huyu mtu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kwa nini? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia amri ardhi iseme na itasema. Kwa hivyo asijakadhani mtu kwamba kiungo ni chake, mali yake, atatumia atakavyo. Uislamu umekubana kweli, una uhuru, lakini mali yako haujakupa nafasi kutumia ovyo. Macho yako hayajakupa nafasi utizame ovyo. Ulimi wako Uislamu haujakupa nafasi useme ovyo. Kiungo chako cha siri haujakupa nafasi Uislamu hutumie ovyo. Kila kitu kiko chini ya control na kwenye kamandi ya mwenyewe Mola aliyekupa vitu hivyo. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema zote mlizopewa, vipi mmezitumia. Walfatatu, na tunamgeukia mwanamke kijana sasa, yeye ndo zaidi alfatatu. Na ndiyo maana Bwana Mtume akawaona wengi zaidi motoni hawa wanawake hawa kabisa. Aliwaambia wanawake, toweni sadaka japo kwa kitu kidogo, kwani mimi nimekuoneni wengi zaidi motoni. Wanawake walishtuka wakahoji, kwa nini imekuwaje kwa hivyo? Kama naam, kwa sababu nyinyi tukthirna laana, mnakithirisha nyingi laana. Nyinyi ndio vichocheo kwa wanaume, nyinyi ndio mnaowavutia, nyinyi ndio mnaanza kuonyesha miili yenu, nyinyi ndio mnaweza kuotoka manywele nje, mashore yameinama kama nundu za ng'ombe. Nyinyi ndo balaa lote mnalo nyinyi.
Na wakati mwingine mnaficha kilichomo matumboni mwenu, mnamrithisha mtu ambaye si wake mtoto, na mwenyewe anadhani kwa ni mwanawe, kumbe mwanamke unakijua ulichokifanya. Mwenyezi Mungu akasema kwamba wanawake, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Si halali kwa wanawake kuyaficha ma khalaqa Allahu, aliyoumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao ya uzazi, kwa sababu wao wanaweza kumdanganya mtu mara moja tu, lakini wenyewe wanawake wanajua mimba hii ya nani. Kwa hivyo si milki yake mtu, milki ya Mwenyezi Mungu. Walfatatu, na kijana wa kike, innama hiya mu'taminatun, hakika kijana wa kike ndiyo Mwenyezi Mungu kamchagua kwamba yeye ni muaminiwa. Angetaka Mwenyezi Mungu kwani angeshindwa kuwafanya wanaume bebe mimba? Angeshindwa kwani? Singeshindwa. Lakini kaona mimba zichukuliwe na wanawake, akawachagua kwa maana hiyo kwamba wao ni waaminiwa alaihi, kwa ile mimba au kwa hicho kiungo cha siri. Walaisat malikuha, sio mwenye kumiliki yeye, kwamba atasema nitume nitakavyo, au kwa kudai iwe ni sheria wanawake waruhusiwe kufanya umalaya, kuuza mili yao. Wewe kwani hicho kiungo ulichonacho chako, huo mwili wako wewe unadhania? Walidha, na kwa ajili hiyo, fa in faratat fihi, kama mwanamke atatumia ovyo kiungo hicho, waqtarafat jarimata zina, na akaanza kuchuma uovu wa zinaa, uqima alaiha alhad, atasimamishiwa mwanamke adabu maalum ya sheria. Fajulidat, atatandikwa mwanamke bakora miata jalda, bakora 100 kamil. In lam takun qad tazawwajat, na hizo bakora 100 hizo kama atakuwa hajaolewa bado. Fa in kanat mutazawija, na akiwa tayari ameshaolewa, au sabaqa laha zawaju, au hivi sasa hanaye mume lakini katangulia kuolewa, imma mume kishakufa au kapewa talaka, alimradi kishaingia katika chuo cha kuolewa. Fa innaha turjam. Hapa kwa hakika Uislamu umetumia adabu iliyokuwa nzito ya kumhamisha mtu duniani. Dunia nzima iko siku itarejea hapa, na yende inavyokwenda iko siku itaona uovu huu ni hatari, na sasa imeshakaribia au imeshafika wakati wataanza kuona hakuna la kulifanya ila tuende katika Uislamu. Sasa kuna kulindana, kuna kustahiana, kuna kudanganyana, tumia kondomu, hii ni njia salama. Si salama. Tendo lenyewe limemuudhi, linamhamakisha yule mfalme wa mbingu na ardhi, ameghasika yeye, kwa hivyo si salama. Tayib, au ma malakat aymanuhum, aya tulioisoma Sura Al-Mu'minuna imetaja kitu ambacho au wale ambao imewamiliki mikono yao. Hapa kidogo tutapenda kueleza machache tu kuhusu nani hawa ma malakat ayman. Manake dhulma huenda ikawa baadhi ya miji duniani inaendelea ya kununuliwa wajakazi wanawake maskini. Haikukusudiwa hivyo. Wahunna al-usara, hawa iliyowamiliki mikono hawa ni wale masuria mateka, min nisa'il a'dai, katika wanawake wa maadui wamefunga jeshi kuja kupiga Uislamu. Vikitokezea vita pale, Waislamu wakashinda, wakawateka watu na mali zao kuangawira, na miongoni mwa waliotekwa ikawa ni wanawake. Wanawake hawauawi, hawauawi. Wayushtaratu limilki, hawa ndio nakuwa ni mateka na hawa ndio wanachanganya na mali ya ngawira. Amir au mtume mwenyewe ndiye mwenye nafasi ya kutoa kama ni sehemu ya mali anayompa Muislamu, na anakuwa anapewa kujulikana kwamba yeye ni wake. Lakini wayushtaratu limilk, inashurutishwa kwa kumiliki hiki shurutun, shuruti hizi zifuatazo kama tano hivi. Kwanza, iwe antakuna alharbu islamia, vile vita vyenyewe viwe ni vita vya Kiislamu kwanza, la siasia, visio vya kisiasa. Pili, wa antakuna alharbu, vita vyenyewe ilikuwa liilai kalimatillah, vimepiganwa kwa ajili ya kuinua jina la Mwenyezi Mungu juu, isije ikawa tunapiga na wenyewe kwa mipira tu basi.
Mechi ya mpira imechezwa, watu duniani wamehamaki, mkatufunga, mnatutukana, la sivyo hivyo. Wa antakuna daulatu, na iwe ile dola yenyewe almuharibatu, inayopigana, ambayo itamilikishiwa wanawake hawa, iwe dola hiyo tahkumu bilqurani, inahukumia kitabu cha Mungu lazima. La kama si hivyo basi hata hawa wengine vile vile. Nne, wa an ya'dhana al-imamu amira al-mu'minin, awe imamu maalum pale. Wakati wa mtume mwenyewe akifanya kazi hiyo, wakati wa makhalifa wakifanya wao, awe ni yule imam aliyechaguliwa, yeye ndiye ambaye anaamrisha bitaksimi nisai, kugawanywa wanawake hawa. Na sharti ya tano, wa an la yakuna hunaka tabadilun usra, kusiweko kubadilishana prisoners of war, wale mateka wale, isiwe tupeni wetu tukupeni wenu, isiwe hivyo, iwe hakuna kitu kama hicho kabisa. Zikipatikana sharti hizo, basi inakuwa tayari hapa mtu amethibitika yule ambaye kamiliki. Na sasa alhamdulillah, hayo yameondoka kabisa kabisa. Wa fi ghairi hadha la yasihu milku, bila sheria hizi kwa hakika milki hairuhusu. Wa nahnu nahmadullaha, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, an laisa ala wajhi al-ardhi alana mamlaka, hakuna mamluka, hakuna katika uso ardhi hivi sasa mamluka yoyote ambaye kamilikiwa biyaminin wahida, kwa mkono wa mtu yoyote yule. Lianna alislama, kwa sababu Uislamu dayaqa almanabia, umefanya dhiki katika maeneo yote ya kumiliki hayo, wa wasaa almanafidha, na ukaweka wasaa wa madirisha madogo madogo ya watu kuoa, fakaffa alabida, ukazuia utumwa ala wajhi alardhi, juu ya uso ardhi hii. Faman ibtagha waraa dhalika, basi yule mwenye kutafuta njia nyingine ya kutekeleza matamanio yake isiyokuwa hiyo ya mke, faulaika humul aaduna, hao ndio waliochupa mipaka, ai almu'taduna ala hududillahi, wamevuka mipaka aloweka Mwenyezi Mungu. Fazina haramun, tendo la zinaa ni haramu, walliwatu haramun, hata liwatu ni haramu, waladatu sirriya haramun, na ile itwayo kawaida ya siri ni haramu. Kukaa mtu peke yake chumbani kimya, labda yeye ni mwanamume au ni mwanamke, akafanya kumasturbate, akawa anatumia masturbation, yote hii vile vile haramu, kwa sababu huna sababu ya kufanya hivi. Hukutupwa katika ardhi hii kwa kuonewa abadan. Walau kwa nini binadamu anafikia daraja ya kumtamani ng'ombe au punda? Usikie mtu kakamatwa amemwingilia ng'ombe, kakamatwa kamwingilia mbuzi, kakamatwa kamwingilia kuku, na mwingine chakula papai nalo. Kakaa kitako anashughulika na papai, usingizi umemshika, sheti ananguruma hapo, halafu papai lililoletwa chakula kwa binadamu, papai lile ndo mkewe, na mwingine mkono wake ndo mkewe. Unamserehesha sana huo. Njia zote hizi zimefungwa. Faman ibtagha waraa dhalika, zote zimefungwa hizi. Faulaika humul aadun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka kawaida maalum, amewaumba viumbe tena akawapamba, sauti zao zapendeza kwa wanaume, vifua vyao vimependeza, alimradi akenda anapendeza, akicheka anapendeza, kawapamba kwenye kila sehemu. Ndiyo maana ikawa jamii badaniha aura, mwanamke mwili wake wote ni uchi, kwa sababu kapambwa, katengenezwa, katayarishwa, anatakiwa afunike maungo yake yote. Nywele zake ni uchi, kwani ni pambo lile, matamanio yale. Mwenyezi Mungu akasema katika sura takriban Ar-Rum nadhani kama sikosei, wa min ayatihi, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu zenye kuonyesha kwamba yeye yupo na kwamba yeye ni mmoja hana mshirika, na kwamba yeye ni mwenye kuwapenda viumbe vyake hawachukii, na kwamba ni mwenye kuwaneemesha. An khalaqa lakum, ni pale kukuumbieni nyinyi binadamu, min anfusikum, katika nafsi zenu, si ng'ombe si punda, jinsi nyingine zile. Ingelikuwa mambo haya binadamu manake ndio ende kampose punda, ingekuwaje?
Utalala naye vipi punda ndani? Hata ulipojitia wazimu hayawani, maana mambo mengine ulaika kal an'ami bal hum adallu, watu wengine kama wanyama au wamepotoka zaidi kuliko wanyama. Maana humsikii mnyama hivyo kwamba kama ndiye dume mwenzio hivyo, humsikii duniani hivyo, wala hana kitabu, hakupelekewa mtume. Na kuna wengine wanapotenda raha hiyo atakutizama hawatizami, lakini hawakosei. Lakini binadamu kapelekewa mtume, kateremshiwa na vitabu. Allahu akbar. Wa min ayatihi an khalaqa lakum, katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kule kukuumbieni nyinyi min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Kakumbieni nani? Azwajan, watu ambao ni wenye kuchanganyika na nyinyi, kwa jina jingine wake zenu. Na amekumbieni hivi litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao. Ina maana binadamu kama hana maisha ya uke na ume, hakutulia nafsi yake, atakuwa na papara, lazima itamzain hawa ya nafsi zake, atafanya mambo pengine kuliko mnyama. Litaskunu ilaiha, isitoshe wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi makubwa hupatikana na kuoneana huruma. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hili moja tu, wachilia mbali mengine yasiokuwa na idadi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ni dalili ya wazi kwa watu ambao wanatumia akili zao, wanafikiria neema za Mwenyezi Mungu mbalimbali. Sina budi kuikata maudhui na kurejea kutoka huko tulikokwenda katika university na mwalimu wetu Muhammad akituongoza. Nirejee kutoka university hiyo ila huna, mpaka hapa tulipo. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha hapa ni wapi? Ewe ndugu Muislamu, hujapata kukaa pahala duniani pazuri zaidi na patukufu kuliko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ukenda ndani yake umemzuru Mwenyezi Mungu na hutoki patupu. Tizama zawadi gani umeondoka nayo hapa. Wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hichi ni chuo alichokiasisi Nabii Muhammad mwenyewe. Msikiti ulikuwa ndo university, msikiti ndo umetoa wastaarabu, msikiti ndo umeeneza kila kitu duniani. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho mtume mara kwa mara alikuwa na maneno akisema, albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haitosahauliwa, wadayanu la yamut, na mlipaji Mwenyezi Mungu hafi, ikaudhia umekwisha, mwenye hayupo, tufanye tutakavyo. Wadayanu la yamut, i'mal ma shi'ta. Sasa tunakuachia mwenyewe binadamu baada ya kusikia kila kitu. Ilikuwa uje utuhoji sisi, utukamate siku ya kiyama. Hawa hawakusema, hawa wanavyoni hawakutuambia, hawa tumeshasema sisi. Palipobaki i'mal ma shi'ta, sasa fanya upendavyo, lilokuelekea kama ndo ndilo basi endelea nalo. Kama tadinu tudanu, kama utavyotenda ndivyo utavyolipwa. Wa bilkaili alladhi takilu, na kwa kile kipimo chochote ambacho wewe utapima basi vile vile, wabilkaili alladhi takilu tuktal, na wewe vile vile utapimiwa vile vile. Ukipima mazuri utapimiwa mazuri kwenye mezani, na ukipima maovu matupu usitegemee kwamba kule kuna bahati nasibu, kuna watu watasimama wakuombee, kuna nani na nani, utapimiwa ulivyofanya. Wayakulu aidan, na pia mtume akisema hivi, kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote iko tabia wameumbiwa ya kukosea, hakuna mkamilifu, lazima ukosee. Wa khairul khata'ina, lakini walio bora katika kukosea atawabuna, ni wale ambao wanakumbuka haraka, warejea haraka. Basi na turejeeni haraka kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna, wa nadimna ala ma fa'alna wa azamna azman akidan ala annana la na'si Allah. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna wa azamna azman akidan ala annana la na'si Allah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مجلسنا هذا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من الصالحين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من المحسنين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من المتقين، وجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي